Solidarity forever.
Chama cha walimu wa shule za upili za umma KUPPET sasa kimejibu madai ya tume ya kuajiri walimu TSC yaliyowasilishwa mahakamani. Kulingana na KUPPET, TSC imepuuza jukumu lake la kufanya mazungumzo na badala yake kuonyesha nguvu za dola na kuwatishia walimu.
We have gone to court to challenge it. In fact, they are hinted to us that they cannot go before anybody. But now they are moved to court.
Hata hivyo, mgomo unaendelea.
Strike continues.
Strike continues.
Strike continues.
Strike continues.
The union lawyers are seized with the matter and they have since moved to seek an interpretation of the said orders. Any parents who are taking their children to school are taking responsibility that whatever happens to their children, they will be responsible.
Ila KUPPET imeipa TSC fursa ya kusaini mkataba wa walimu kurejea kazini.
The major issue here is about 46,000 teachers. The president has already given us 18 billion in promissory note. Why can't they call us for a return to work arrangement? And that is very simple. We are ready this afternoon if Teacher Service Commission is ready.
Kulingana na KUPPET, ijapokuwa serikali iliwasilisha shilingi bilioni 13.5 kwa utekelezwaji wa mkataba wa pamoja wa maelewano wa mwaka 2021 mwaka 2025, bado kuna masuala katika mkataba huo ambayo hayajatekelezwa.
One of the things in that CBA is that every school must have a principal. We have over 4,000 principals acting in positions. Yes. We have deputy principals serving in acting capacity. And they don't want to be told. They don't even want to pay them special allowance.
Hayo yakijiri, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umeilaumu TSC kwa mgomo huo, huku ikiishauri TSC kutafuta mwafaka na KUPPET, la sivyo mgomo utaendelea.
Simbo, mgomo itaendelea. Rahisi sana, mgomo itaendelea kama hawataki. But the hindrance is TSC. They need not to bully KUPPET. They need to humble themselves and sign the agreement on a return to work way.
Sasa macho yote yameelekezwa kwa TSC endapo watatia saini mkataba wa kurejea kazini au bado wataendelea na kesi hiyo itakayosikilizwa tarehe 5 mwezi ujao. Harriet Chimea, K24.